Na chimi na ine. Oa, kama umepotea njoo enjoy na Bobu siku hiyo. Hapa kuna Faza Angerula, hapa kuna Janja, hapa kuna Garadance, ndo kama huyu hapo namuona umekanyaga hapo mzee wangu, tusije tukakata vitu vya watu. Hapa kuna Araton, hapa kuna Fande Piano, wapinzani wawili kabisa. Sasa angalia siku hiyo utakuwa wa nani, kama nani atatisha zaidi. Hapa kuna Araton. Araton nadhani wale wapenzi wa muziki mzuri. You my favorite girl. Ndio tuko naye, nadhani hata siku hiyo tutaperform naye. Hapa yuko huyu anaitwa People wa Bonagana Dance. Wewe toka hapo mdogo wangu, toka hapo. Hapa tunaenda kwa mama model stylish. Hapa kuna Tuxedo. Hapa kuna Santos, sema Santos hayupo bado atakuja. Hapa kuna Smart Boy. Hapa kuna Bila Pengo. Hapa kuna Malume. Hapa kuna Van Tol. Hapa kuna Sule Boy. Na hapa kuna Tiger Sake. Huyo dogo amepata matatizo lakini naamini wote watakuwepo. Twende huku kwenye upande huu hapa. Mimi naamini upande huu ni muhimu sana kwa watangazaji wetu na watu ambao wanasimamia media zetu. Hapa tuko na Msakatonge, nafikiri wengi wanamfahamu, mtangazaji kutoka Alobo Vibe TV. Hapa kuna Chance Kivuruge, zamani alikuwa anafanya King Villa, sasa hivi anafanya Ga Power TV. Hapa tuna Mtuna Nusu. Jamaa shatembea sana huyu. Huyu ni jamaa watu ambao kama walianza zamani sana kwenye muziki wetu. Maosto zamani huyu jamaa yumo. Anaitwa Mtu na Nusu, Fadhili Kmax. Hapa kuna Isma Khan. Kikubwa mimi nataka niongee kuhusu udogo. Mimi katika watu ambao nawakubali udogo yumo. Kwa sababu mimi naamini dogo ana kipaji na anapambania nafasi yake, alafu bado kwa umri wake kwa anavyovifanya. Acha mimi niwe mshabiki wake pendwa. Kwa hiyo Isma Khan naamini mdogo wangu utoniangusha. Tarehe 31 utafanya kama mimi ninavyotaka, kwa sababu naamini unajua nini mtangazaji atafanya, anafanya stejini. Hapa kuna kaka yetu kabisa Raston 4G. Huyu katika watangazaji wote ambao wako hapa, huyu naamini ni kaka yao sana. Ina maana ukiangalia umuhimu wa watu ambao nimewaweka hapa ni watu ambao kwamba wana ushawishi kwa jamii na wanaongea sana kwa jamii. Kwa hiyo watu kwa nafasi yao waliowekewa hapa ni kwamba wao ni watu ambao wale ambao wewe ulikuwa unawaona nyuma ya kamera, unaonaga, unasikia kwenye TV. Siku ambao unakuja sasa wewe kwenye show ni siku ambayo unakuja kutambulishiwa Chance Kivuruge anapanda pale mbele, mimi ndio Chance Kivuruge. Wewe Chance Kivuruge. Kwa hiyo ndio maana sisi tumewaweka hapa. Kwa hiyo kikubwa Chance Kivuruge kwa hapa, Raston kwa hapa, na hapa ni G4. Huyu nafikiri ni mtangazaji wa kama Sadi, sijui inaitwa Sadi TV kama Sadi TV. Sadi TV. Nadhani ndio huyo hapa. Twende upande ule. Hawa huku. Naamini hawa twende hapa hapa, si wako hapa hapa. Twende hapa, hichi kinawaziba sasa. Kuna wengine huku chini. Tutaongea hapa, tunaonesha hapa alafu tunaenda kule. Huyu hapa anaitwa Mr. Spy. Kama uliwahi kuanza kuona video zangu zikawa na quality. Ni jamaa huyu jamaa da, namheshimu sana kwa sababu ni mtu ambaye kwamba zamani tulikuwa tunashutiwa. Unaona sura ya Nyago imeenda pembeni. Lakini jamaa kana anatunyosha sura zetu. Kwa hiyo mimi huyu ni favorite wangu, director wangu pendwa, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya na mimi kazi nyingi sana. Hapa kuna Tolo Pro. Huyu jamaa mimi namkubali kwa sababu toka tumeanza ni huyu jamaa. Tukimbie Nyoka ametengeneza huyu jamaa, vitu vingi amefanya huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa katika madirector ambao wana historia kubwa na muziki wa Nyarugusu, huwezi ukamwacha jamaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye aweke nafasi yake kwa sababu ni watu ambao wameanza sanaa hapa mbali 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 mbali. Alianza kwenye picha, yani vitu vingi sana. Hapa kuna mdogo wetu Side Pro. Huyu ni kizazi changu kabisa. Side Pro ni kizazi changu, ni dogo ambaye tunaendelea kumpambania ili afikie malengo. Twende upande ule kwa sababu wengine waonekane. Wewe toka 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 hapo. Hapa kuna boy director. Huyu watu huyu ndo sijui nitawaelekezaje kwa sababu wengi hamuonagi logo yake hamuoni, lakini huyu ni boy director, ndo mtu ambaye ametengeneza Bilombe, ametengeneza Sulamu Ana, ametengeneza Ikumba Mabwe, ametengeneza Kelembe, ngoma nyingi sana, anashirikiana na Mr. Spy, anafanya ko. Huyu ni genius director tuseme kwa upande wangu mimi. Kwa sababu huyu akitengeneza kitu, huyu anaingia kwenye kazi ya kuedit. Kwa combination ya hawa jamaa wawili hawa inakuwa ni kubwa sana. Nafikiri asha kufanya tena na huyu kwenye Mbembe, huyu naye anafanya naye. Kwa naamini udogo wengi kama mlikuwa mjui, na mimi siku hiyo atakuja kudhihirisha kipaji chake kiko nafasi kwenye sehemu gani. Naamini boy director atakuwepo. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wa Nyarugusu tujiandae kuja kumuona boy director. Hapa tukienda hapa kuna Tia Kale. Huyu jamaa bila huyu jamaa majamaa hapa. Majamaa hapa usingekuwa unawajua. Msimamizi wao sana kwenye upande wa kupiga picha ni jamaa Tia Kale, mashine ya kazi yupo na Watch B. Watch B naye tumeanza naye muda sana. Na mimi na jamaa wote wawili wamefanya kazi kwa sehemu moja. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kwa pamoja.
Na kikubwa sisi uwekezaji mkubwa umefanyika ni wa Finland ndio waliwekeza sana. Tukienda hapa tunasema ni show show Nyaru vibe. Na mimi ukisikia Nyaru vibe naelewa Nyaru vibe ni nini na vibe ni nini. Na watu wote ambao wako hapa mimi naamini wote wako vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nikwambie wewe mshabiki wa mziki mzuri, shabiki ambao unaelewa kwamba sisi tunakuja kufanya nini. Naamini tarehe 31 mwezi wa 12 hautojutia, itakuwa ni siku yako pendwa sana. Yaani katika mwaka mpya wote ambao ushawahi kuula utaula kwa kishindo sana. Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba tu ndugu zangu mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa ndugu zangu ambao wako hapa, tujiandae tarehe 31 kwa kiingilio cha buku 5, tuje tu enjoy. Mimi kama mbuzi toto la Lembe nawapenda sana, niseme shukrani sana na ningewaomba mwe karibu na media zetu kwa sababu kuna matukio mengi tutafanya mengi sana mpaka tufike tarehe 31. Wasanii watakuwa washachoka kwa sababu tutatembea sana, tutafanya vingi sana.